Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Awali ya yote ninamshukuru Mungu sana kwako wewe ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ambacho kinaletwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu Innocent Julius Konongo. Ni mwalimu wa neno la Mungu na mwinjilisti. Haleluya. Lakini pia mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT ambalo lipo katika mji wa Ifakara katika mkoa wa Morogoro. Kwa awali ya yote ninashukuru sana kwa watu ambao mmekuwa mnafuatilia kipindi hiki, na ninapata simu nyingi na mrejesho wa hali ya juu kwa watu nchi nzima. Haleluya. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe ambaye pengine ni kwa mara ya kwanza unatazama kipindi hiki. Sasa leo ninao ujumbe kwa ajili yako, na leo nakwenda kufundisha kwa habari ya vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Nakumbuka somo ambalo tumekuwa nalo ni kwa habari ya mkakati wa shetani juu ya uzao. Sasa tunaangalia mambo mengi tulikotoka, kwamba shetani huwa anatafuta mlango, akishaupata anabaka na pita hapo vizazi na vizazi. Kwa hiyo hata sasa tunapokwenda kujifunza uovu, kwa hiyo utaona uovu ni nini na utaona jinsi ambavyo unaweza ukaathiri vizazi vinavyokuja hata baada ya wewe. Hebu sasa ngoja nisome maandiko matakatifu. Wewe ambaye unakuwa unafuatana pamoja na mimi, Mungu akubariki sana. Hebu fungua kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile 58 na ule mstari wa 2 mpaka wa 6. Isaya 58 na ule mstari wa 2 mpaka wa 6. Biblia inasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote wanaotenda kazi kwenu. Tazama, ninyi mnafunga ili mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Kufunga kama huko kwa siku ya leo hakutafanya sauti zenu zisikike juu. Je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake, ni kuinama kichwa kama unyasi na kutenda nguo na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Haleluya! Ukiangalia maandiko haya katika kitabu cha Isaya, na kwa sababu kitabu cha Isaya ni inaitwa Biblia ndogo, maana kina vitabu 66 ambavyo sasa ni kama Biblia iliyo tulio nayo sasa. Ina Agano la Kale na ina Agano Jipya. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mpaka ile sura ile ya 40 39, maana yake asilimia kubwa sana inazungumzia historia, inazungumzia Agano la Kale. Lakini ukisoma kuanzia sura ile ya 40 mpaka sura ya 66, asilimia kubwa sana ile ni Agano Jipya. Ni mambo ambayo yamekwisha kutimizwa, mengine yanatimizwa nusu na mengine hayajatimia bado. Haleluya! Sasa kwa kuwa hii ni sura ya 58, maana yake ni kwamba ni sura inayoeleza hata watu ambao wako ndani ya Agano Jipya, yani mimi na wewe, agano la neema. Sasa tunaona hapa taswira yake ni kati ya watu ambao ni watu wa Mungu, Na wale watu wa Mungu walikuwa wana maswali. Mungu anaanza kuambia kwamba ninaona unavyonitafuta sana, unapenda kujua sheria zangu, ni mwaminifu sana kwenda kwenye ibada, kwa kweli najitahidi kuyatenda mapenzi yangu. Unaona, huyo ni Mungu anaanza kueleza. Lakini wale watu nao wanasema, Mungu, mbona tumefunga lakini hauoni? Mbona tunajitabisha nafsi zetu lakini ni kama huangalii? Unaona, huu ni mjadala kati ya watu wanaojuana. Haleluya! Sasa jiweke wewe leo unayesema unamjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo kuna watu ambao hata sasa wana maswali kwamba mbona nilihubiriwa kwamba kwa Yesu kunalipa na chenji inarudi. Mahubiri wanasema wa leo, mbona nilihubiriwa kwamba yote Yesu alimaliza? Mbona nimetoa sadaka sana? Mbona nimekuwa nafunga sana? Lakini mbona mambo ndio yanazidi kuharibika? Na wewe unaweza kuwa na maswali uko kanisani. Sasa na hao walikuwa na maswali kama haya. Sasa wao hoja yao ilikuwa ni kwa habari ya kufunga, kwamba tumefunga sana lakini mbona hakuna matokeo? Mungu anawajibu, anasema hivi, fahamuni siku ya kufunga mnatafuta anasa zenu wenyewe, mnataka kuwatabisha watu wanaofanya kazi kwenu, mnafunga ili mjionyeshe kushindana watu. Hata sasa wapo watu ambao unafunga fungo za kinafiki za namna hiyo. Unapoingia kwenye mambo ya kufunga na kuomba, unaanza kutangaza kana kwamba watu wajue unafunga sana. Wala mambo ya kiroho si ya kujionyesha wala kutafuta sifa kwa wanadamu, ni kupoteza muda. Maana yake hizi ni funga za kidini. Haleluya! Sasa Mungu anawaambia hivi, swaumu ambayo mimi nimeichagua lazima ilenge vitu vifuatavyo. Sikiliza wewe ambaye ni Mkristo na wewe unayetamani kumwamini Yesu, Mungu ni wa kanuni. Mungu huwa ana vipaumbele vyake. Haleluya! Kuna kitu ambacho ukikipata umepata vyote, na ukikikosa umekosa vyote. Sasa Mungu anatoa aina ya kufunga kunakokubaliwa na yeye. Anasema hivi, swaumu niliyoichagua mimi moja, lazima ihusike kufungua vifungo vya uovu, kufungua vifungo vya uovu. Lakini jambo la pili anasema lazima mlegeze na kuvunja kila nira. Lakini jambo la tatu, kuwaacha huru walioonewa. Maana yake ni saumu ambayo unautanguliza ufalme wa Mungu kwanza, unataka ule ustawi wa kiroho kwanza, unahusika na vile viini vya changamoto na matatizo mbalimbali yanayotesa kizazi. Sasa wengi tunafunga tuwe na magari, tunafunga jenge nyumba nzuri. Sisemi kuwa na nyumba na kuwa na magari ni vibaya. Kuna kitu ambacho unaweza ukawa na magari na majumba, lakini katika maisha ya kiroho bado una vitu ambavyo Mungu akikutazama anafunika macho. Kweli kwa nje unavyo, unastawi. Haleluya, haleluya. Ukiangalia haya, Mungu anataka kwanza tupate ushindi kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Usiwe mateka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alisema kwenye Mathayo 6:33, ukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine ambayo mnayatabikia, Biblia imesema ni kitu kidogo sana. Sasa leo nataka nianze kufundisha kwa habari ya vifungo vya uovu ambavyo Mungu amesema kufunga kwako elekeza hapo. Cha kwanza, ufungue kwanza vifungo vya uovu. Vifungo maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna kamba, huwa kuna minyororo inafunga maisha ya mtu. Kuna kuwa na vizuizi, kuna kuwa na vitu vinamzingira mtu, anashindwa kuwa yeye. Na wakati mwingine hivyo vifungo vimetoka kwa waliomtangulia. Unawaza mbona mambo hayaendi? Unaathiriwa. Sikiliza, sisi mpaka sasa Uovu aliofanya Adamu unatuathiri mpaka sasa. Mpaka sasa tunateseka. Haleluya. Sasa nataka nieleze nini maana ya uovu. Nini maana ya uovu? Haleluya. Uovu ni udhaifu uliotangulia kufanywa. Uovu ni udhaifu uliotangulia kufanywa unaoweza kuathiri kizazi kinachofuata kwa kufuata vinasaba. Haleluya. Au kuna DNA ya kiroho pia. Narudia tena. Uovu ni udhaifu uliotangulia kufanywa unaoweza kuathiri, unaweza ukahama. Yaani kuna safirisho la roho. Unahama kutoka kwa aliyetangulia kwa kufuata vinasaba kuathiri na vizazi vinavyofuata. Adamu alipokosea, nimekuambia, kwa kuwa yeye sisi ni damu yake, mpaka sasa tunatabika. Unaona Mungu alivyosema, wanawake mtazaa kwa uchungu. Mama, hata kama umeokoka umejazwa Roho Mtakatifu, anatoa kama cheche. Unapokwenda kwenye leba utaimba pambio tu. Wakati mwingine unaweza kumlani hata mwanaume kabisa, mimi huyu mwanaume namchukia kabisa, sirudi tena. Lakini ukishajifungua yote tunasahau. Lakini kwa nini? Ni madhara ya uovu wa baba zetu. Haleluya, waliotangulia. Unaona tunakula kwa jasho. Watu sasa mnakimbizana na hela, hata ibada huna habari. Unakuja Jumapili tena unaona kama unachelewa, akili yako inawaza hela. Ni matokeo ya uovu wa wale waliotangulia, unatuathiri mpaka sasa. Kwa hiyo kuna uovu, kuna mambo ambayo nakwenda kuyazungumzia. Inawezekana wewe unayo, wewe ni mhusika. Sasa ndio maana nasema saumu au kufunga ambako Mungu anataka tushughulike kwanza, tushughulike na hivi vifungo vya uovu visivyoonekana kwa macho vinavyoathiri maisha ya nje. Haleluya. Sasa sikiliza. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa, unaweza kuanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye kuonea huruma watu maelfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasamehe vitu vikubwa vitatu. Anasema makosa, dhambi na uovu. Kuna tofauti kati ya kosa na dhambi. Makosa ni kuvuka mipaka usiyoruhusiwa. Dhambi ni uasi au kwenda kinyume na makatazo uliyokatazwa kwa makusudi. Lakini uovu nimesema ni udhaifu uliotangulia kufanywa. Maana yake ni nini sasa? Ni chemichemi ya uharibifu inayoanzia ndani kuathiri nje. Uovu ni chemichemi ya kiroho ya uharibifu uliobeba nguvu ya uharibifu, kuondoa ule ustawi wa maisha ambayo Mungu alikusudia sisi wana wa Mungu duniani tuyaishi. Sasa wewe kama baba, kama mama, kuna hali au kuna udhaifu au kuna jambo au kuna maisha unaweza ukawa unayaishi, lakini watoto wako wakaanza kuteseka kwa sababu ya uovu wako. Haleluya, haleluya. Ni chemichemi ya uharibifu ambao inaanzia ndani inaasili nje. Kumbuka kuna hali inaanzia nje inaasili ndani, na kuna hiyo inayoanzia ndani inaasili nje. Haleluya, haleluya. Sasa kitu kibaya sana ni kile kitu kinachoanzia ndani kuasili nje. Hata Yesu alisema kwenye Agano Jipya kwamba kinachomtoka mtu kinaenda chooni hakimtii mtu unajisi, lakini kinachotoka nje kinaingia tumboni hakimtii mtu unajisi, lakini kinachotoka ndani ndicho kinachomtia mtu unajisi. Haleluya. Sasa hebu tuangalie mfano wa uovu. Mfano wa uovu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unaona? Bwana akaona ya kuwa mawazo maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo unaanza kuona hapa mojawapo ya kitu kilichosababisha dunia ikawa ikaendelea kuchafuka baada ya Adamu kukengeuka. Hata Mungu akajuta kwenye ile Mwanzo sura ya 6 kumuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Anasema kwa sababu gani maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani? Kwa nini? Chanzo chake anasema mawazo yake ni mabaya tu siku zote. Haleluya. Kumbuka, kumbe mawazo maovu yanachipuka ndani. Na kumbuka kila kitu ni matokeo ya wazo. Chochote unachokiona, hiyo TV unayotazama ni wazo la mtu. Iwe kwenye simu yako uliyo nayo ni wazo la mtu. Kochi uliyoikalia unanitazama ni wazo la mtu. Popote pale unacho, chochote kinaanza na wazo. Haleluya. Sasa kama wazo ni ovu, wazo ni la uasi, utarajie matokeo yake yatakuwa ni uharibifu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu, hata sasa unaweza ukanitazama, lakini una mawazo yako ndani yanashindana. Ufanye hilo jambo ambalo unataka kulifanya, lakini ndani unajua halimpendezi Mungu. Na bahati mbaya sana leo umeenda kanisani, lakini kuna sauti inayokuambia usifanye. Mungu anakuona, lakini uko kwenye mashindano ya mawazo. Hakuna anayejua, hata mume wako hajui, hata mke wako hajui, hata yoyote hajui. Maana kama kungekuwa na amplifier, Mungu akasema kila mtu awe anapimwa kwenye moyo, kila mtu ajua anawaza nini, tungekimbiana. Mngeshangaa kabisa kwamba naona huyu mtu amevaa suti, anaonekana ni mstaarabu, lakini anawaza mawazo ya namna hii kweli? Mungu anasema mawazo ni mabaya tu siku zote. Nini kitakuja kutokea? Matokeo yake Mungu akaiangamiza dunia wakati ule kwa gharika. Nini? Mawazo. Yeremia ile sura ya 4 mstari wa 14, Biblia imesema, Yeremia naye nabii, E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Umesikia? E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu tena. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka lini? E mwanamke, ewe kijana, baba unayenitazama, Mungu anasema jioshe moyo wako. Mawazo yako hayo mabaya uliyo nayo yatakaa ndani yako mpaka lini? Mungu anakuuliza, yatakaa ndani yako mpaka lini? Maana kumbuka, wazo ni mbegu ndani ya moyo wa mtu, linapandwa na shetani. Halafu unaenda kwenye hatua ya kulitafakari. Ukienda kwenye tafakari, unaanza na kupanuka. Mwisho nazaa nini? Linazaa sasa kuongea na kutenda, mwisho naleta hatima. Sasa nasema jioshe. Tunapojifunza kwa habari ya uovu, nataka nikuonyeshe dawa ya kuondoa uovu ndani ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya! Kazi ya damu ya Yesu ni kuja kuondoa, kusafisha ndani, sio nje. Ukipona ndani, nje kuna kubali tu, lakini kinachotesa uharibifu unaanzia ndani. Unaona, sema mawazo mabaya yamesababisha uovu ndani ya Yerusalemu. Sasa Mungu anasema utakaa ndani yako mpaka lini? Mpaka lini wa uovu wewe mwanamke? Mpaka lini una mambo unayoyafanya kwa siri kazini? Una mambo ambayo unayawaza kutoka nje ya ndoa, kusaliti ndoa yako. Sasa Mungu anasema atakaa ndani yako mpaka sasa uko sasa unaelekea kutenda. Ndio maana hata ujasiri wa kusimama mbele za Mungu hauna tena. Ulikuwa mwombaji mzuri sana, baada ya mawazo haya ya uovu kuingia ndani yako, hata maombi sasa umebakiwa na maombi ya kumshukuru Mungu wakati wa kula. Nini? Kuna kitu kinachotafuna ndani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Walio ndani ya Yesu, haleluya, haleluya, wameusulubisha mwili.
Na tamaa zake na mawazo yake mabaya. Haleluya! Maana yake kazi ya damu ya Yesu inatakasa, inaondoa mawazo, inasafisha uovu ndani ya mtu. Tayari mwili unakuwa umetiishwa. Ndio maana nasema swaumu niliyoichagua ni kufungua vifungo vya uovu. Kwa nini? Maana yake ukiingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, huwa kufunga kunamtiisha, kunatiisha nafsi na mwili ili uweze kutii roho. Haleluya, kutii roho. Ndio maana ukiwa na uwezo kufunga siku 3 kavu bila kula, unakuta hata kuwa na mitamaa huwezi kuwa nayo. Mawazo wazo ya ajabu ajabu hayawezi kuonekana, kwa sababu tayari nasema ni saumu ambayo Mungu ameichagua kabisa. Nakuta mwili unatiishwa. Haleluya! Unajikuta unawaza mbinguni mambo ya kimbingu, unasikia sauti ya Mungu, unaanza kusikia mawazo mema yatokayo kwa Jehova. Haleluya! Ndio maana sasa hivi shetani amezuia kabisa, hakuna maombi ya kufunga na kuomba makanisani. Yamebakiwa maombi ya masaa 12, maombi ya wajawazito hayo. Nasema mimi naita ni maombi ya wajawazito, maombi ya kufunga masaa 12, huko huko kwenye kazi, huko shambani, huko dukani, nasema ulikuwa umefunga. Haleluya, haleluya. Maombi yawezayo kuleta matokeo ya kushinda tamaa za mwili, mawazo mabaya na uovu wa kila aina ni ya kujitiisha kabisa. Unajitenga, unakaa faraga, unafunga mlango, unazima hata simu, unakata mawasiliano, unajitoa sadaka. Haleluya! Biblia imesema ndiyo ibada yenye maana impendezayo Bwana. Leo makanisa maombi yamekauka, imebaki dini tu. Ndio maana kipindi hiki cha urejesho ni cha kurejesha sura ya kanisa aliyokuja kuinua Yesu msalabani. Ni sura ya namna gani? Ni kipindi kilichobeba maarifa ya kufunua vitu vitakavyokusaidia uweze kutoka kwenye mkwamo wa namna hiyo, uishi maisha uhalisia ambayo Mungu alikukusudia uyaishi hapa duniani. Haleluya! Unaona? Anasema fungua vifungo vya uovu. Wewe unaanza kuombea ujenge nyumba, unaanza kuombea ununue magari, wakati umejaa tamaa, umejaa mawazo mabaya. Wapi na wapi? Mungu anakuambia shughulikia kwanza hiyo. Haleluya, haleluya. Ukipata hivi wakati ndani ni umejaa uharibifu, vitakuangamiza. Haleluya. Lakini pia kifungo kingine cha uovu tunaona hapa ni tamaa. Tamaa. Nataka nikuonyeshe baadhi ya vifungo vya uovu tu. Tamaa. Kisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 28, Yesu anasema hivi, mmesikia ya kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mmesikia? Yesu akasema hivi, mmesikia kwenye Torati ile Kutoka sura ya 20, mojawapo ya amri ambazo Mungu alizitoa anasema usizini. Sasa kwenye Agano la Kale aliyekuwa anaonekana ametenda dhambi ndiye ambaye alikuwa amekamatwa kabisa red handed, yaani wazi wazi na ushahidi kabisa. Sasa kwenye Agano Jipya ni tofauti. Anayekukamata wewe umetenda dhambi ni Yesu. Mtu anaweza sikuone umetenda dhambi, ni mwenye dhambi, lakini Yesu anakuona. Sasa anasema hivi, mimi sasa nimehamisha torati kutoka katika mwili naileta katika roho. Yesu akaleta akaiboresha hiyo kanuni, hiyo amri, akasema hivi, ukitazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa unajua kwa nini akasema ukimtazama? Inaonekana kana kwamba wanaolengwa hapa ni wanaume, lakini dunia sasa hivi mpaka na wanawake wanawatazama, wanawatamani wanaume, kinyume kabisa na kawaida. Uone jinsi ambavyo roho hii ya uovu imeenea sana. Ya unakuta kuna binti mmoja ananiambia alikuwa anaweza kazini na mwanaume kwa macho. Macho yake yamejaa roho ya tamaa, Sasa watu wangapi ni wazinzi wako kanisani na wanasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na salamu zote tunazosema siku zote makanisani au mahali popote pale, lakini hawajakamatwa kwamba wamezini, lakini wanatamani. Wangapi wanatamani? Ni wenye tamaa. Ukimwona mwanamke anapita amevaa nusu uchi, unageuza mpaka kabisa na shingo, macho yamejaa tamaa muda wote, macho yako yanakimbia kimbia kama mgonjwa wa degedege, tamaa ya mwili inawaka. Haleluya! Yesu akasema kwake yeye mzinzi ni yule anayetamani kwa kutazama, ndio mzinzi huyo. Sasa leo tuna wazinzi wa aina mbalimbali ambao hawa wako wamejaa. Ndio maana Yesu amesema tufungue vifungo vya uovu kwa kufunga saumu. Hii ni miroho iliyotawala watu. Warokole nao wamejaa kabisa, wamejaa tamaa, mambo ya aibu. Na wanawake nao ambao wamekuwa ni vyombo, wengine unakuta ni maajenti wa shetani. Unavaa nusu uchi mwanamke kanisani, unavaa nguo imebana mpaka nguo ya ndani inaonekana. Hiyo ni dalili kwamba wewe bado roho ya ukahaba unayo tu ndani. Yaani hiyo ni dalili ya kwamba roho ya ukahaba inakutesa. Nakuta watu na misuruali imebana wako makanisani, sketi fupi, ukisema unakaa kwenye kochi huko uchi, halafu na unasema na wewe unakwenda mbinguni. Maisha gani hayo? Uelewi kwamba kanisani kuna wanaume unapona taratibu taratibu, unawarudisha watu Misri. Haleluya! Tamaa. Ndiyo maana Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12 mpaka 15, Biblia imesema mtu anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hajaribiwi na uovu, ila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivuta na kudanganywa. Anasema na ile tamaa huwa inazaa dhambi, na dhambi inazaa kuna tamaa inabeba mimba, ile mimba inaitwa, mtoto anayezaliwa anaitwa dhambi, na dhambi naye inazaa hatima inaitwa mauti. Kwa hiyo mojawapo ya katazo ni kutokuabudu Mungu mwenyewe. Mungu ni kitu kingine chochote kinachoweza kuchukua nafasi ya kwanza, kukitafakari, kukisema, kukiadhimisha na hata kukitolea sadaka. Muda unaotumia mwingi kuliko Mungu aliyekuumba, hicho ni Mungu. Inawezekana ni kazi, biashara, inawezekana ni chochote tu. Leo kuna miungu mingine ambayo sasa hivi imeingizwa mpaka kwenye imani, vinavyochukua nafasi ya Mungu, vinaabudiwa, vinaadhimishwa, vinageuka kuwa hirizi, navyo ni miungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma ile Zaburi sura ya 106 na ule mstari wa 37, Zaburi 106:37, Biblia imesema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi katiwa unajisi kwa damu. Mmesikia? Hawa ni wana wa Israeli. Unajua, mojawapo ya watu waliochochea sana kuabudu miungu mingine ni watu wa mataifa nje ya taifa la Israeli. Watu wa mataifa, kwa sababu wao hawakuwa na Mungu, maana wao hawakupewa maagano yoyote. Sasa wao walikuwa wanaamini hivi, huwezi ukaamini kitu kwa kudhani, kwa dhana. Changanya na kitu kingine kinachoonekana, ili kikishindwa weka matumaini kwa hiki kingine kinachoonekana. Nilikuwa dhana ya watu wa mataifa.
Sasa hiyo dhana wakawaambukiza na wana wa Israeli, wakasema ni kweli kila siku naambiwa jisaidie, wewe unaambiwa tumtegemee Mungu tu peke yake. Tena mmeleta mpaka na falsafa nyingine ya kishetani, mnasema Mungu mwenyewe amesema jisaidie nami nitakusaidia. Imeandikwa wapi hilo neno? Imeandikwa wapi hilo neno? Ukilipata nitafute, nitakupa hela yote. Naosema Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Ni falsafa ya shetani kuangamiza watu. Hiyo ndio imesababisha watu na kwenda kuabudu miungu mingine na kwenda kwa waganga. Mnahalalisha eti Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Alisema Yesu, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya! Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Haleluya! Jina la Yesu ndilo jina tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, si jina la kitu kingine chochote wala Mungu yoyote. Hapana. Haleluya! Kuabudu uovu, kuabudu miungu. Unaona, wana wa Israeli sasa wakaanza kuwa wanawatoa sadaka watoto wao kwenye moto kwa Mungu anaitwa Moleki. Wanawatupa binti zao kwenye moto, eti wametoa sadaka kwa miungu. Biblia imesema nchi ikatiwa unajisi. Siku chache zimepita, miaka michache imepita, kuna shirika lililotoa takwimu lililofanya utafiti hapa Afrika wa nchi zinazoongoza kwa watu wake kuamini uchawi na ushirikina na mambo ya uganga Afrika, Tanzania ilishika nafasi ya tatu. Fuatia tu watu mliopata hiyo taarifa hiyo. Tanzania ilishika nafasi ya tatu. Nchi mbili zilitoka kwa Afrika Magharibi ambazo wao uchawi, uganga, uchawi wanauza, wanapanga mafungu. Kwa Tanzania tukashika namba 3 bora kwa watu kuamini mambo ya ushirikina, mambo ya kuabudu miungu mingine. Biblia imesema nchi ikatiwa unajisi. Haleluya! Nchi ikatiwa unajisi. Kwa hiyo mojawapo kinachoweza kusababisha nchi ikanajisika, ardhi ikanajisika, ni watu kuabudu miungu mingine. Mmojawapo ukiwa ni wewe unayo hirizi unayoitegemea, umewavaisha mpaka na watoto, na kanisani na kwenda, na leo umeenda, una miungu mingine kabisa unayo, unaiabudu, uliopewa na waganga wa kienyeji, unaiomba. Mungu amesema nchi katiwa unajisi. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 34, Kutoka sura ya 34 na ule mstari wa 15 mpaka 17. Mungu anasema hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni Mungu mwenye wivu, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja kakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Hili neno wakati nalisoma nikasema mambo ya kiroho ni ajabu. Eti sisi tunajua kuzini ni kati ya mwanaume na mwanamke ambao sio wanandoa, lakini Biblia imesema kuna kuzini na miungu. Unawahi kusikia hiyo neno? Kuzini na miungu. Unazinije na miungu? Anasema usije ukaitolea sadaka au ukaila sadaka ya mtu ametengeneza hiyo ibada ya miungu, wewe ukala sadaka yake. Anasema umezini na miungu. Haya, anasema msije mkawaoza binti zenu kwa hao watu wa mataifa.
Hili lilikuwa ni angalizo la Mungu wakati wana Israeli sasa wanakwenda kuingia nchi ya ahadi. Ile nchi ya ahadi ya Kanani kulikuwa na mataifa saba: Wayebusi, Wagirigashi, Waperizi, Wakanani wenyewe na kadhalika. Sasa hawa mataifa wenyewe walikuwa wanaabudu miungu mingine, tena juu ya milima mirefu, kwenye miti, kwenye majabali, kwenye mito, miungu mingine ni moto na kadhalika. Sasa Mungu anawapa angalizo, anamwambia Musa, angalia, jihadharini mnapokwenda kuingia kule, msiambukizwe. Uovu unaweza ukahama kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, mpaka na watoto na watoto watoto wake. Ni roho. Mpaka awepo mtu ndani ya familia anayejua thamani ya damu ya Yesu abatilishe. Nje ya hapo ni uovu na hama, kuabudu miungu mingine. Haleluya! Yaani anasema msije mkazini. Kuna watu sasa mnateswa na mizimu ya babu zenu, waliabudu mizimu kwenye matambiko. Kila mwisho wa mwaka mnaenda kutambika nyumbani kwenu. Kila baada ya muda lazima afe mtu kwenye ukoo, kwenye familia, kama sadaka ya hiyo miungu, lakini ilianzishwa na uliotangulia. Hizo madhabahu zinagonga muhuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuzini na miungu, kujiungamanisha. Leo hii kuna watu wanaitwa walokole, lakini wanaenda kushiriki kwenye ibada za watu waliokufa, ibada za 40, mnakula na vyakula, wakati Biblia imesema Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Kisa unaogopa kutengwa, huna Yesu kabisa bado. Ibada za miungu naenda kushiriki za matambiko nyumbani kwenu kwa asili, unazini na miungu, unasababisha nchi inatiwa unajisi. Kwa hiyo kama uko kanisani unasababisha kanisa linajisika, shetani anaingia na kutoka anavyotaka. Haleluya, haleluya. Kumbe kuna kuzini na miungu. Kuzini ni kujiungamanisha nafsi yako na mwili, unaiadhimisha, unasema hiki ndicho ambacho nacho kina nguvu ya kunisaidia. Zinaa hiyo ambayo leo unaona inazunguka, inatesa hata kwenye ulimwengu wa imani, watu mnazini na miungu mingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa ndiyo maana Mungu alisema tuikimbie zinaa. Kwa nini? Kwa sababu unapozini na miungu, ukifanya zinaa, fikiria tu, ukifanya zinaa na mtu umeingia kwenye agano la kudumu. Roho chafu ilizokuwa nazo zinakuwa za kwako na wewe. No. Watoto wanaozaliwa kwa zinaa wanakuwa na vinasaba vya zinaa. Sasa nakuta wazazi wetu, mababu zetu walikuwa wanaenda kwenye matambiko, wanazini na miungu mingine, wanatoa sadaka kwenye makaburi. Kila mwaka mnakwenda kusafisha makaburi, mnapika na chakula. Zile roho walizokuwa nazo wale kwenye makaburi zote zinawavaa. Ndio maana nakuta unaota uko pamoja na watu waliokufa. Mambo ya ajabu kabisa. Ile Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunachukua maovu yao. Unaona? Anasema baba zetu walitenda dhambi hawako, lakini sisi tunachukua maovu yao. Kwa nakuta babu wazazi wetu nateswa na mizimu, ibada za miungu. Yeremia 16 mstari wa 10 anasema tena itakuwa utakapowaonesha watu hawa maneno haya yote, nao wakakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utakapowaambia ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuabudu, wakaniacha mimi wasiishike torati yangu. Na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Maana angalieni, mnaenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi.
Huyu ni Yeremia. Vijana wameandamana, wameenda kwa Yeremia, wanamwambia Yeremia, tuambie, tuulize kwa Mungu wako huyo, mbona tunateseka? Uovu wetu ni nini? Dhambi yetu ni nini? Haya mateso tunayoyapitia. Yeremia kaenda kumuuliza Mungu baada ya wale vijana wameandamana. Mungu akamwambia Yeremia, nenda kawaambie hivi, baba zenu waliniacha wakaabudu miungu mingine wakaitumikia. Sasa na ninyi tayari mmeingia kwenye mkwamo, kwa sababu baba zenu walipokuwa wanaenda kwenye miungu ile wanawaungamanisha. Sinajua hata wanapoenda kwenye ibada za mizimu ile kwenda kutambika, wanasema wanapotoa sadaka wanasema na kizazi changu chote. Mna heri nyinyi ambao hamjapitia kwenye mambo ya mizimu ya kifamilia, ibada za miungu. Nani unanielewa sana yeye hubiri haya. Lakini kuna familia zinateseka sasa. Hata nakuta mtu yuko kanisani ameokoka. Mimi nimekuwa nafanya huduma za maombezi, watu wanatoka mikoani, wanatoka sehemu mbali wanakuja, na nimeona mambo ya ajabu sana. Kuna watu ambao mizimu imewakamata baba zao, mizimu imekwamisha maisha ya watu, hawaendi popote. Yeremia akasema baba zenu ndio waliwaponza uovu, udhaifu uliotangulia unaoweza kuathiri kizazi kinachofuata kwa kufuata vinasaba. Haleluya, haleluya. Kwa mahali zinapofanyika, nasema ibada za matambiko, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 12, kwenye milima mirefu, juu ya vilima, chini ya miti yenye majani mabichi, makaburini, kwenye vijumba. Wewe si unafahamu kunyumbani kwenu, kwenye asili mkozaliwa, mlikuwa mnakusanyika wapi? Na mpaka sasa bado mnaendeleza ibada za mizimu. Watu wanakwenda kwenye miti minene, kwenye misitu, kwenye makaburi, wanaadhimisha watu waliokufa, wanaadhimisha watu waliokufa. Kwa ibada za miungu zinahusisha nafsi za walio hai kuungamanisha na nafsi za waliokufa. Babu, bibi, baba, mama au mtu maarufu. Kuna miungu ya kikabila pia. Haleluya, haleluya. Nafsi za walio hai zinaungana na nafsi za miungu. Unaona, hadi ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31 naona Raheli alipoolewa na Yakobo akabeba na miungu yake, miungu ya baba zake akaenda nayo. Labani anakuja kuangalia kuta miungu yake imeibiwa, kwenda kufanya misako, kumbe alienda nayo binti yake. Kwa hiyo kuna watu mnaolewa, mmekuja na mikoba ya bibi yako, unaroga kabisa na unaruka kwa ungo, hata mme wako hajui. Kwa hiyo kuna watu waliolewa wakaenda na mikoba, wakaenda na miungu na mizimu ya kwao, inatesa familia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hapa anasema zinahusisha na watu. Kwa hiyo ukiona unaota uko pamoja na watu waliokufa, ujue ulikwisha kuungamishwa tayari. Unaongea na watu waliokufa, tayari ukwisha kuungamanishwa. Uwe na uhakika maisha yako yatakuwa yanakwenda kama jongoo, yanakuwa yanakwenda hujui unakokwenda, utakuwa unakwenda kama konokono. Maisha yako hakuna kueleweka, kwa sababu kuna nguvu inayokuvuta. Haleluya, haleluya. Lakini miungu hii inadai sadaka, huwa inadai sadaka kila baada ya muda, sadaka ya damu, sadaka ya damu. Kuna binti mmoja namfahamu katika mji mmoja mpaka sasa. Yule binti ili aweze kupata mimba lazima arudi kwao kwenda kuroga mtu kwanza. Ni mizimu ya ufamilia ya ukoo. Yaani watoto wake wote amewazaa kwa kwenda kuroga kwanza kule nyumbani kwao kijijini. Yeye anaishi mjini. No. Haya mambo yapo, yanatesa hasa katika nchi hizi na mojawapo Tanzania. Zinadai kila mwana ukoo kuziendeleza, asipofanya hivyo ni mikosi tu inamwandama. Yaani ile ibada zinadai uziendeleze, usipoziendeleza ole wako.
Maana walipokuwa wanaingia mikataba, mababu zetu wanasema atakaye kwenda kinyume na ninyi muwe kinyume naye. Unaona? Kila mwana ukoo lazima aishi maisha yanayofanana na waasisi wake. Ngoja nikupe ushuhuda nilioambiwa na mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu, muda sio mrefu. Aliniambia hivi, akanishuhudia. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ibada za miungu zinavyotesa na zimekamata hatua za watu wengi sana kufanikiwa. Bila damu ya Yesu huchomoki. Unaweza ukabaki tu, Bwana Yesu asifiwe, lakini unakuta maisha yako ni mapoza poza. Ukitazama chanzo ni nini? Kuna mahali bado kuna kifungo cha uovu kinafuatia. Umekwisha, kinakuvuta, kinasema wewe unaenda wapi? Kwa nini uwe tofauti na watu wengine? Haleluya. Sasa yule rafiki yangu akaniambia hivi, walipata safari kihuduma wakiwa watatu kwenda kufanya huduma Nigeria. Sasa walishapata taratibu zote, pasipoti tayari, wameshapata visa, kila kitu, imebaki tu siku. Sasa siku moja kabla ya safari, mchungaji mmoja kaka hao watatu akasikia akiwa amelala usiku, sauti inaongea inasema, hakuna kwenda hiyo safari. Nani kwenye ukoo wenu aliyewahi kuvuka mipaka? Aliyevuka mipaka nje ya Tanzania, alienda nje ya mipaka ni nani? Akashtuka yule mtumishi wa Mungu, akampigia simu yule rafiki yangu akasema, bwana, nimeota ndoto mbaya sana. Yule rafiki yangu akamwambia, wewe kemea vunja. Akasema, wewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, haiwezi hiyo, haiwezi kabisa. Akachukulia kawaida tu, mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Wameenda airport, ndege tayari imekwisha kuwa tayari runway. Sasa tayari wanajiandaa. Wakiwa pale airport, akaja askari mmoja wa idara ya uhamiaji, akamlenga yule mchungaji yule ambaye alisikia sauti usiku, akamwambia, hebu naomba nipe ile pasipoti yako hiyo. Akachukua yule askari akaenda nayo gorofani juu. Tayari tangazo limekuja, wanaosafiri na ndege fulani sasa waingie. Yule mchungaji akabaki pale chini pale, wale wenzake wawili ikabidi waende kupanda ndege, yeye anasubiria passport, amepanda nayo askari juu, ndege inaunguruma, wakafunga mlango. Yule mchungaji akaanza kutoa machozi, akaanza kulia. Ndege imeruka, ndio yule askari anakumbuka, aya, nimekuwa na passport ya mtu hapa. Anashuka chini, anamkuta yule mtumishi wa Mungu yuko analia, anajipiga piga, ndege imekwisha kuruka tayari. Anaanza kumwomba msamaha, wanalia wote. Too late, machozi yaliyochelewa. Unaona, mizimu ya ukoo inasema hivi, lazima wote mfanane, hakuna mtu akutoka nje ya nchi, hakuna mtu akuvuka mipaka. Wewe unataka kwenda wapi? Ndio mnakuta kuna watu kijaribu kupapari, kunajaribu kupambana wapi? Ukiangalia kwanza upande wa baba, upande wa mama, wote mlikuwa choka ambaye hata baskeli hamna. Ni ushirikina tu kwa kwenda mbele. Inaweka zuia, anasema hakuna kutoka. Unaenda wapi wewe? Unaona? Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa nje ya kufanikishwa na hiyo miungu. Hakuna. Inagonga muliki hapo. Mmesema na wote uko pamoja na watu waliokufa, wanakutokea, wanaongea na wewe. Suluhisho lake ni nini? Ni watu kuwa na mioyo migumu. Yaani kinasababisha watu kuwa na mioyo migumu. Hata tunahubiri hamuelewi kabisa. Inadai miungu hiyo watu wote mwende jehanamu, asiokoke hata mmoja. Ndio maana nasema hivi sasa, unatazama, amua kuokoka wewe. Ayayaya, utakapookoka utaponya familia yako, utaponya ukoo wako. Damu ya Yesu itanena mema kinyume na hiyo miungu. Hivyo vifungo vitakatika, minyororo itakatika madhabahu za miungu. Maana yake tayari sanduku la agano litaingia kwenye ukoo wako, utapindua pindua. Mtu mmoja aweza kawa mtaji wa kuleta Ukombozi kwenye ukoo mzima. Kwa hiyo miungu hii huwa haitaki watu waokoke. Ndio maana kuta watu tunahubiri, tunatoa gharama kubwa, watu hawamuelewi nini. Miungu ile ya baba zenu imewakamata, inadai muabudu hiyo miungu. Sasa kazi ya damu ya Yesu ni kuja kuondoa uhalali, kubatilisha kabisa. Unasema mchungaji, uliyosema ni mimi kabisa. Nahisi kabisa wakati ule unakuta naongea niko na bibi, watu walishakufa kabisa, unakuta na mimi naona maisha sio haya. Sasa cha kwanza, mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako kwanza, kwa sababu nje ya damu ya Yesu hakuna usalama. Mtakufa hivyo hivyo wote, choka mbaya, wote ni vifungo tu, wote ni waganga wa kienyeji tu. Kuta familia unakuta ni waganga wa kienyeji. Kama bibi alikuwa mganga, hakosekani mjukuu wa mtoto akuwa mganga kuhisi mikoba. Unaona roho inatembea hiyo. Unasema mchungaji, nimeelewa. Sasa wewe nani tazama, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Nataka niombe kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako leo, kwa neno lako nimepona, umesema na mimi nakupokea wewe Yesu. Sasa ulete mageuzi, ulete mapinduzi kwenye maisha yangu. Naomba sasa Bwana Yesu niingie ndani yako na wewe uingie ndani yangu. Tangu sasa namkataa shetani, ninaikana miungu ya babu zangu vizazi na vizazi vilivyopita. Bwana Yesu, iliyokuwa imenifunga naikana, najiungamanisha na wewe Mungu. Asante Yesu kwa kuwa sasa umeniokoa kwa jina la Yesu. Amina. Sasa shika kwenye moyo wako au kutanisha mkono wako na mkono wangu huu, au shika tu kwenye skrini hapo hapo ulipo, na mimi nakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, naiachilia nguvu yako sasa, uweza wako, mamlaka yako juu ya ndugu yangu amekubali neno lako. Kwa damu ya Yesu ninamtenganisha na miungu aliyozini nayo. Kwa vinasaba vya damu ninapiga hizo ibada za miungu, ibada za mizimu za watu waliokufa. Ninaharibu ibada za matambiko zilizoshikilia nafsi yake. Hata yuko kanisani, lakini maisha yake hayaeleweki. Bwana wa majeshi, naachilia uweza wako, naachilia mamlaka yako sasa. Ninapiga mizimu yote ya ukoo, ninaharibu mizimu yote ya kifamilia kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto utembee katika mwili huo, utembee kuwepo na mizimu ambaye imemuungamanisha, naipiga sasa hiyo mizimu ya ukoo, mizimu ya kikabila kwa jina la Yesu, namtenganisha nayo. Awe huru sasa kwa jina la Yesu. Uwe huru, funguka, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu. Amina. Umeamua sasa kuokoka kama usalama wako, tafuta kanisa sahihi linalomwabudu Mungu wa kweli, sio miungu. Halichanganyi na kitu chochote, halichanganyi na kitu chochote. Hapana, neno la Mungu, jina la Yesu, Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, hizo ndio funguo za ufalme wa Mungu zinahubiriwa hapo, na maombi ya kufunga na kuomba. Usimame wewe kama wewe, mtumishi wa Mungu akikusaidia, ninaamini Mungu atafanya kitu kwako. Unataka mawasiliano? Ipo namba unaiona hapo, unaweza ukanipigia kunishuhudia kabisa, lakini pia kwa ushauri zaidi. Na Mungu akutendee mema. Endelea kufuatia kipindi hiki ambacho utaona mambo, utajifunza mambo ya ajabu, yale maarifa ambayo Mungu anasema watu wake wanaangamiza kwa kuyakosa. Kipindi hiki kimejaa utajiri wa ajabu wa kuyafunua maarifa, na utakuwa salama kwa jina la Yesu.